Sasa hizi kamati za harusi zenyewe, kamati za harusi mnachanga hela, harusi na gharimu labda milioni 3 au milioni 10, milioni 20. Mnafika kwenye matumizi, mnatumia hela zote. Yaani mwenyekiti wa kamati ya harusi unatumia hela zote, kama ni kunywa mnakunywa zote, alafu mwisho wa siku bibi harusi na bwana harusi wanaambiwa nendeni kwa amani ya Bwana, wanakwenda kuanza maisha magumu, wakati bajeti yao ilikuwa ya milioni 20, 30, milioni 3, milioni 4, milioni 1. Kamati imefuta zote. Hivi nyinyi wenye viti wa harusi hapa pako sawa kweli? Yaani wewe unapopewa kuwa mwenyekiti wa harusi fulani, akili zako zinakuwa za kwako au zinakuwa za kushikiwa? Haya mabeseni haya huwa yanachezaga, yanafikaga mahali yanaelewa maana yake nini. Watu wanapoanza maisha, yaani wanaoana ndo wanaanza maisha haya, mnawapa mabeseni haya, mnawapa makabati, wanaenda kupika makabati. Okay, haya mmewapa ma TV, wanaenda kupika ma TV. Haya mmewapa hayo manguo yenu, sijui manguo mavitambaa, sijui matambara tambara, haya wanaenda kupika hayo. Yaani unajua kuna vitu ambavyo hizi kamati sijui ni kamati za roho mbaya hizi. Harusi, yani harusi mtu aliyefanya harusi kwanza, bwana harusi anaahidi mchango anatoa, na nyinyi mnatoa hela zote, mnaenda kutekeleza pale, yani analazimisha hela iishe. Haya, zawadi ya kamati, njoo kwenye zawadi ya kamati, wamebeba vyombo, wanaenda kumpelekea bwana harusi. Yani unajua harusi za